Don't be changed your heart, Your Excellency. Stand with the truth. You are the leader. We respect you. I did for you the campaign. Hatukusema campaign ya matajiri wafinyilie maskini. Hatukusema hiyo. Na bado tunatarajia tunaenda kwa kura. Tutaomba kura, mimi nitakuombea kura na njia gani? Kama watu yangu wamenyanyaswa. Mimi nitasemaje? Mimi nitawaambia tupeane kura na njia gani? Siku ya leo ni siku ya muhimu sana. Na ningetaka kusema mimi nikiwa moja ya kiongozi ambaye nimesimamia haki na kuhubiri amani zaidi ya Rift Valley, Nakuru County na Rift Valley yote. Na rais unajua hiyo, na hiyo kazi umeniwekea jukumu yangu kwa kuweza kuhubiri mambo ya amani. Mambo ya amani yaweza kupatikana na procedure. Kama vile kotini husema, kama ulipewa shamba, koti husema was the procedure followed. Hii watu wako hapa ya Nyakinyua. Rais, historia, watu wamekuja juzi juzi wanarukaruka kuzungumza mambo mingi mingi. Tuna historia tangu tukua KANU, mambo ya hii shamba na mazungumzo ya Moi ndio aweze kuteremsha watu wakuje huko waone kama ataweza pata constituency nyingine huko. Hii yote we negotiate and these people with a good faith wakakubali. Na nataka wananchi na Kenya wote wajue watu wa Nyakinyua Warari, this is not a settlement scheme. Hii shamba walinunua 1977, 24 million, wakachanga wakanunua hii shamba. It's not a settlement scheme. So if it's not a settlement scheme, there must be given opportunity ya discussion. Isifanywe na brokers. Na tunasema leo tumezungumza na hawa. Kama kuna barua yoyote imeandikwa ya proposal bila hawa kukubaliana kama kamati, iwe nullified.
Hiyo sio yetu.
Hiyo sio yao, wamesema namna hiyo.
Hiyo sio yetu.
They want a discussion. Na najua rais, tuliongea mimi na wewe almost 1 hour na tukazungumza mambo ya Nyakinyua sana na wewe tukiwa Nairobi State House, na ukaniambia waende waweke proposal ama waseme wanataka namna gani, kwa sababu wewe iko tayari kuwasaidia. Na ukatuambia twende kwa RC na County Commissioner tuzungumzie ili uandikiwe barua officially kutoka kwa Lari Nyakinyua. Lakini RC wetu amekuwa mgonjwa na tunamuombea mema, sasa ameanza kufanya kazi. County Commissioner nikimzungumzia anasema tugoje RC, which is okay. Lakini nataka kusema leo mimi nikiwa na hawa na nikiwa mwakilishi wao ambaye najua historia hapa na nikitetea watu wa Nakuru County, ninasema hivi, there's no discussion ile imezungumzwa na Nyakinyua kuhusu mambo ya shamba yao. Hakuna. Na hawana shida, they can discuss anything, lakini wawe ni hawa, it's not brokers. Ya pili, rais, nikwambie usidanganywe na mabroker. Hawa watu wanajua already ile watu wanalima hiyo shamba ni matajiri na ni watu wale wako na pesa mingi zaidi. Usikubali wanyanyaswe na matajiri wale wanalima huko, wanalimia ng'ombe zao, wanakutanganya kwa kisiasa. Hawa ndio wenye kura, hawa tuko nao hapa. Mkikuyu ukimpa haki yake, usiende hata Central kufanya siasa. Kura zao, title deed zao, hawa ndio watafanya siasa yao, kwa sababu miaka 40 kumekuwa na serikali imekuweko, kumekuwa serikali ya Uhuru Kenyatta hawakutatua, kumekuwa na Kibaki hawakutatua. Sasa ni yako uweke rekodi ya kupea watu haki yao. Na kama discussion, kama kuna semekana alternative, my question is, na wakili utanijibu hiyo, ama mimi hata wakati nilikuwa kwa bunge, the swali inakuja hii, watu wakiwa na shamba yao ndio watatafutiwa shamba na nguvu, ama ni wale wanavamia kuvunja sheria ndio wanahitaji watafutiwe shamba? Wewe ukiwa Narok, Your Excellency, ulisema unawajua na ukawataja jina mpaka Mama Zawadi ukawataja, ukasema hawa watu wanakusumbuaga, wana mashamba, wanaenda kuinvade shamba ya wenyewe. You said that. Don't be changed your heart, Your Excellency. Stand with the truth. You are the leader. We respect you. I did for you the campaign. Hatukusema campaign ya matajiri wafinyilie maskini. Hatukusema hiyo. Na tulisema wewe usimamie maskini. Na we are going to stand on that. Just look, Your Excellency. Watu wa Central, Watu wasikudanganye, walikupigia 47%. Na saa hii kama kuna wale mnakosana na hawa, sio watu ya Central. Central they are not there, kwa sababu shida ambayo iko Central ya maisha ndio iko Nyanza, ndio iko Kakamega, ndio iko kila pahali yote. Kwa hivyo it's the same. Kwa hivyo mtu mmoja kuwa mmepitana na yeye isikuje ikaingizwa kwa wananchi wanyanyaswe. Now that is wrong. Mi nataka ukuwe na value ya 47% of their vote. Na usiambiwe ati hautakuwa na hawa. No, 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 no. Hawa wanataka haki yake, haki yao. Mkikuyu kumpa haki yake, eh? Usimwambie mengine, anajua. Miaka 40 amesumbuka bila kupata title deed yake, amepata. Hii shamba ililete shida na watu wa Sebei wakakubaliana na mjumbe wao, tukaenda kwa PS tukakubaliana, wakabadilishana title. Tukaenda Gilgil wakapewa consent by law ya kutransfer title, wakabadilisha title, ikaisha. Walipoenda kupata consent ya kugawa shamba yao, viongozi na matajiri wale wanalima hiyo shamba, and I will say openly, and one of the day nitajianika bila nguo nizungumze hawa watu wanasumbua watu wetu hapa, hatutakubali kitu kama hiyo. Wakapinga consent ya subdivision. Nikaenda kwa DC nikamwambia hii shamba haukupitisha, ni wananchi walipitisha, wale mlikuwa naye kwa board. Unawakataza consent kwa nini? Mjumbe fulani, mkubwa fulani anasema wasipewe. Nikamwambia basi tutapeleka kotini kama DC. Akasaini hiyo consent. Wakapangiwa wakati wanaenda kuona shamba yao, wagawanye shamba yao kwa njia ya haki. Watu wakaleta watu kutoka sehemu zingine, wakavalishwa manguo tofauti, mashuka na nini, ukapigiwa picha, ukaambiwa hawa ndio wenye shamba. That is pure lie. These are the owners of the shamba. Na wanyang'anywe kwa haki. Na tujue wamenyang'anywa kwa haki, ama wamepewa shamba yao kwa haki, ama kama ni alternative wapewe kwa haki, lakini si kwa mlango ya nyuma, si kwa matajiri. This issue ya matajiri itasumbua watu mpaka siku gani? Eh? They don't have enough. Hii watu wamekufa ni wa sasa, mnaona wamama wako namna hiyo, na bado tunatarajia tunaenda kwa kura. Tutaomba kura, mimi nitakuombea kura na njia gani kama watu yangu wamenyanyaswa? Mimi nitasemaje? Eh? Mimi nitawaambia tupeane kura na njia gani? Eh? Kama mna uchungu. Rais, you are direct, you can discuss with anybody. Mambo ya Rift Valley, maliza hii mambo ya mashenda. Na mimi nashukuru kwa sababu tulizungumza mambo ya IDPs, umefanya hiyo. Hii mambo ya shamba ya hii ya kwenda hapa kwa Hinga, Njoro, imesimama hiyo miaka yote nunua na serikali kwa sababu ya watu ya siasa wakitaka kuingilia IDPs. Saa hii IDPs wamejaa hapa, wamekuja Kenya mzima wako hapa. Huko kwa Ndadho, Subukia, hiyo watu miaka yote wamekaa nje na shamba yao ni yao na inunua na serikali, they cannot settle. Your Excellency, ulifanya mzuri sana kwa kuweza kutoa wale walikuwa pipeline na ukasema wapewe pesa waende wakasettle. Your Excellency, saidia watu, tusiingie siasa kama ya Tanzania. Tunaenda kwa uchaguzi. We don't want to go like Tanzania. Kila mtu apate haki yake, ikifika uchaguzi achaguane kwa haki, achaguane kwa furaha kwa roho yake, achaguane kwa furaha ya kupata haki yake. Don't be cheated by these rich people, and they are not in the ground. I will tell you that. Wakienda namna hii 2027 tutaingia siasa. We don't know talk siasa. Now mnazungumza mambo ya peace, lakini ikifika siasa tutazungumza mambo ile yanatakikana. Nyinyi, I want to ask you, mumenisumbua kuja hapa si mara ya kwanza, mara ya pili, na mimi nauliza nyinyi, mnataka pesa ama shamba? Mnataka nini? Shamba yenyu ama ya kupewa? Ule mtu anataka mambo ingine akuja azungumza na nani? Hebu uchukue mkono, wanasema akuja azungumza na nyinyi. Wakuje kama wanataka anything, kwa sababu nyinyi ni pesa yenu, is not a settlement scheme. Na matajiri watakuwa hapa wakilima na wakifanya siasa hapa ya kudanganya wengine na wananyanyasa watu, wanafanya serikali hii jina yake irudi chini sana. Mimi nasaidia President Ruto, lakini nitamsaidia kwa haki, naye afanye nini? Haki. Kwa sababu kama sio haki, mimi sitakuwa hapo. Lakini ikifanya haki, vile wakili amesema hapa, let's negotiate. And I want to tell the people of Lari, wherever they are, title deeds zao iko safe. Nobody can touch their title deeds. Na nakuuliza rais, kwa nini Lari?
Na nikuambie kwa historia, nikukumbushe. Unajua kuna kitu wakikuwa nasemaga muito wa Lari. The people of the time ya Mau Mau, ile watu walikufa wakauawa wengi, wakiwekwa kwa shimo ni watu ya Lari. Warudi wafuatishwe shamba yao hawezi kupata. Turudi twende hapo. Udhali wa Lari. What is the problem? Uhuru alikuwa hapo na akanunulia hawa 4000 acres. Wamesukuma kwa sababu ya siasa ya viongozi yao, wao wamekuja mnunulia nini? Eka 6,000. Bado wanataka mashamba ya kunyanyasa ile watu walinunua huko kama Wakikuyu. It's not a settlement scheme. They bought land. Si kama hiyo wananunuliwa ama si namna hiyo. So we must settle these things. Your Excellency, don't be cheated. Issue ya Nakuru, fuata na ufanye vile unafanya, vile umefanya kwa Dadho, vile umefanya kwa Njoro, kwa Hinga na hii ingine. Na IDPs wako hapa, tutaongea mambo yao. Wamekaa pandile wote kutoka Kenya mzima, na tutaongea mambo yao na watajisema. Let's be free and fair kwa kila mu. Wazo unaona mzee kama huyu anatetemeka, amezeeka hata kusimama, anasema atafutiwe kiti, hawezi kusimama. Jasho ya mtu ibadilishwe na kitu kingine. I've said no. Na mimi nasema I'll stand with that. Nikiwa kiongozi ambaye naweka watu yote pamoja, watu wa Nakuru. Sisi mambo ya watu wa kora hatutaki. Tunataka rais direct, wewe tuko na wewe na tukupigia kura. Let's discuss with you direct. Lakini sisi tukitaja kitu watu wanaenda shortcut. Wanakubebesha mzigo. Wanakubebesha mzigo. Eh? Hata hii mkutano ilikuweko, mimi sikuitwa, sikualikwa na mtu yoyote because they know I'm a truthful person. Nitakuja kuongea mambo ya nini? Ya ukweli. Hawakuniita, sikualikwa na mtu yoyote. Ili ni kwa sababu inajulikana mimi I'm different na ile watu wengine kwa kuzungumza ukweli. Na walijua nitapresent mambo ya nini? Ya Nyakinyua Lari. They knew that. Tuende kwa azima, rais tunakuomba, tunakupenda. We have no problem. Na sisi hatujabadilika. Kana tucenjetie. Nitucenjetie. Kitutiikirie kura. Tuikirie president kura ciake. Na arĩ ona cio. Na no tumwendete. Riu ndagĩtige kũreherwo ũhoro nĩ brokers. Mahĩngĩcana na Gachagua rĩ, nĩ Gachagua. Gachagua tiwe Gĩkũyũ. Ithuĩ twĩhota kĩ? Ta Gĩkũyũ kana tiguo? Atumia maumĩrire tene magĩthiĩ gũikia kĩ? Kura. Tutikareherwo mbara ĩtarĩ itũ. Tusiletewe vita ambayo haituhusu. Hawa mama walitoka usiku wakaenda kutupa nini? Kura. And they are ready to do that. Lakini haki yao wapatiwe. Kama si namna hiyo, then bado siasa itakuwa mbaya.
Kwanza na majina yangu ni Paul Mbote Mchai, ambaye mimi ni mwanahisa katika shamba la Lari Nyakinyua Solai Farm, ambaye niliingia mwaka 1977 nikiwa kijana, na shamba ikatoka, na sasa shamba iko upande wa Orojorai na iko ikiwa huko Solai Orojorai, tulikata share na tukawa na hisa, kila mtu anakuwa na hisa, na tukakatiwa shamba, tukapasua shamba na safia, na hata tukapiga kura. Tukishapiga kura kidogo, tukaambia tumekosea, si makosa gani ikaingia, furugu zikaingia za kusema shamba si hii si hii. Mpaka juzi tu shamba serikali ilikubali na ikakubalia na sisi wanahisa wa shamba la Lari Nyakinyua, ili shamba sababu tulikuwa tunabadilishana watu waliobei wali, tukawacha shamba yetu ya kwanza ilikuwa Solai, tukaacha tukabadilishana wale na sisi tukaja Orojorai, na Orojorai tuna title deed yake ya shamba lile la Orojorai, na wale waliobei wako na ile shamba yetu tulikuwa naye. Na sasa ya kushangaza ni ya kwamba shamba lile sisi hatuwezi tukakanyanga. Tunaambia tukakanyangu, tunangojewa kuna vita, tunangojewa na mikuki na mishale na nini na kila kitu, na shamba ni letu. Hata kushangala kwamba ni kwa nini kama wale wanakaa kwa ile shamba na wanalima ile shamba hatuwanjui, na wanakaa ile shamba yetu tuko na title deed. Sisi wanachama wa Lari Nyakinyua Solai Farm tunashangaa. Mnyang'anyi anasimamiwa na serikali, tuseme vile anasimamiwa kwa sababu sasa serikali ikiingia pale mbio ondoka, kama una haki ya hii shamba leta kitambulisho hii shamba, na kama huna ondoka, mwenye shamba aingie. Na kama serikali kweli inaona katikati ya sisi na wale wanalima kwa shamba kuna kitu, ituite wanachama wote wa Lari Nyakinyua Solai Farm tukae chini, watuambie wana haki gani ya kusema wakatana shamba letu, na sisi tumeshanunua, na wale hawajanunua teteni, tuna title deed, tunakubaliwa kupasua ile shamba, kila mwana kila mtu apate hisa zake alime apalilie. Tangu mwaka 1977 hii shamba ni tabu, na sasa tuko mwaka wa Kwa 20 na 25. Tunashangaa nini serikali inatuacha. Hatuwezi kupigana sisi, hatuna nguvu ya kupigana. Tulipigana na mkoloni na maneno kakwisha. Hatuwezi kupigana vita ingine. Tunataka serikali ifukuze wale, iondoe wale wako kule wameingia. Ni trespassing, wana trespassing na mashamba. Tubaki kwa shamba yetu, na hii watu ni watu wa serikali. Na serikali ichukue wale watu wasikuata ipeleke pale ipatie mashamba. Lakini sisi tunataka shamba lenyewe mchanga, hatutaki pesa. Tulikuwa na pesa tukanunua shamba. Na shamba ndilo hilo linakataliwa na wale wako wengine. Nasikia kuna wengine fununu fununu za ulimwengu. Ati ni watu wenye wanavia vikuu katika serikali ambayo inatuongoza. Kwa hivyo sisi wanachama wa Lari Nyakisulai Farm tunataka shamba. Na kama iko swali yoyote serikali ituite, wanachama wote wa Nyakinyua na wale wanasema maneno na serikali tusikize na tuone haki ni ya nani. Na mtu akiwa na kitambulisho kila kitu ni yake. Ule hana kitambulisho aende zake. Na serikali ya Kenya tafadhali, tukiongozwa na mheshimiwa tunampenda Rais Ruto, mkono wake ni mrefu. Wale wako kule tuna DC, tuna DC, tuna nini huko, waondolewe polepole na sisi ndio kwa shamba yetu. Hiyo miaka ni mingi tu, 1977 up to date tunachoka. Wale walianzisha wamekufa, katikati wamekufa, sasa ni vizazi vya tatu. Kwa hivyo serikali tunalia kwa hatuna nguvu ya kupigana, lakini ingilie ndani ulize, wewe unakaa hapa kwa una kitambulisho? Sina. Wewe una kitambulisho, bote una kitambulisho? Ndio. Chukua mali yako. Hiyo tu mimi najua na kusema. Asante sana. Au unasema ni kwani mnataka shamba, mnataka mchanga? Mnataka kuuza shamba au mnataka mchanga? Shamba lenu la Olojolai mnalipenda? Na mkipeleka pale ingine? Asanteni, asanteni.
Jina yangu ni Susan Wangui Chege na mimi ndio mwenye shamba la Olojolai. Tulichukua hiyo shamba 1977 na nilikuwa mama mdogo na watoto watano na sasa nimeshazeeka. Nilikuwa nangojea sana hiyo shamba ndio watoto wangu wakajenge na mimi nikajenge, sababu pahali tulipokuwa tulikuwa pahali kwa mtu mwingine. Hapo kwa mtu mwingine tukatoka hapo tukajenga kwa railway, tunafukuzwa huko. Na sasa hii shamba sababu ni yetu, tunataka tupewe, tuingie huko, tujenge, watoto waone kile kitu wazazi walikuwa wananunua. Sisi tuna uchungu sana, sababu tulinunua shamba tupate pahali ya kulima na kujenga. Mpaka wakati huu tunakaa nyumba ya kukomboleshwa, pahali ingine ni kupewa pahali ya kujenga. Na wazazi walituacha bila shamba, walikufa wakati wa mkoloni, tukabaki bila wazazi. Na wakati tulipata pesa hiyo tukanunua shamba, sasa tunaendelea kunyang'anywa na wale wengine. Rais wetu, nakuuliza swali, sisi na wale wako na wazazi, si watu wote ni watu wako? Tufikirie, na shamba yetu tunataka utupatie. Tuna uchungu sana sana. Watoto wanatuuliza maswali, ulisema mnanunua shamba na sasa hii shamba iko wapi? Na iko huko Olojolai. Rais wetu, nakuomba kwa heshima utufikirie sana. Tuna uchungu tena machozi, tunatiririsha machozi juu ya kuona tulitafuta mashamba na kulima, tukapewa shilingi moja kwa mjana moja mpaka mtu akapata hiyo shamba. Na sasa tena tunalia sababu ya uchungu na kufikiria tutaenda wapi. Sasa tunakuangalia sana, unataka kula zetu, tutakupatia tu sababu wewe ndio kiongozi wetu. Lakini tukikupatia tuwe pahali tunatoka na tuwe tuna pahali petu, na kuomba kwa heshima. Na tuna huzuni sababu watoto wanalia, hawana pahali ya kukaa, hawana pahali ya kulima. Tutaenda wapi? Tutafanya nini? Tusaidie president wetu.
Mimi ni wakili wa Lari Nyakinyua Solai Farm na hawa ndio members wetu, na jina langu naitwa Beatrice Wanjiru Nguru, na tumekuwa tukitafuta hili shamba letu kwa muda sasa. Juzi tulisikia rais amesema kuwa wale ambao wako kwa shamba letu watapatiwa title, lakini sisi hatujashughulikiwa, na sisi we are the legitimate owners. Lari Nyakinyua Solai Farm Limited ndio legitimate owners wa lile shamba ambalo liko Oljorai. Tunaomba rais, tafadhali settle our people, Before settling wale ambao ni squatters who are illegal occupants wa shamba letu, settle our people. Tafadhali tuongeleshe sisi ambao ni representatives wa members wetu ili tupate a lasting solution.
Kwa majina ni James Wainaina Kahya, Chairman Lari Nyakinyua. Niko na maneno mawili. La kwanza ni kwa wanachama wetu wote wa Lari Nyakinyua mahali wako. Kitu naweza taka kuhakikishia na nitasema tena na tena, title yenyu iko sawa. Title yenyu hatujapeana mahali yoyote. Kitu cha pili ni kwa president wetu mwenye tunapenda William Samoei Ruto. Tuliona maneno ikiendelea huko Oljorai, ukiwa pale Kongasis, ukasema watu wa Lari Nyakinyua watalipwa. Tafadhali bwana president, hawa wazazi wako hapa nyuma yangu wenye wametuweka mahali tuko, wanataka kitu inaitwa shamba lao. Kama kuna lolote litakuja kutoka kwako, tafadhali bwana president, kabla tuongee na wale wengine, kuja kwa sisi direct, kuja kwa sisi viongozi wa Lari Nyakinyua, ongea na members wa Lari Nyakinyua because wanataka ardhi. Wazazi wetu wamekufa sana, wengi wao wameisha. Sisi ni we are the third generation ya wale watu walianza hii maneno. Tafadhali bwana president, let us settle our people, let them have land, because ile kitu wanasema wanataka ni mchanga pekee, ni mchanga tu. Tafadhali bwana president, tusaidie hapa. Wewe ndio uko na uongozi, wewe ndio uko na nguvu zote za hii nchi. Tafadhali hawa wazazi wasikufe hata mwingine hata mmoja. Bora tu ile mahali utawapeleka, kama ni hapo Oljorai tupeleke tafadhali. Kama sio Oljorai, ongea na wao wapeleke mahali iko shamba mzuri. Tafadhali nakuomba bwana president, saidia wazazi wetu.
Majina yangu ni Bishop Peter Ng'ang'a, nimetoka Lari, sehemu ya Lari, na huko ndio ninahudumu, na mimi ni mmoja wenye share za Lari Nyakinyua kule Oljorai, na hiyo ilikuwa imenunuliwa na nyanya yangu na akaniachia hiyo share. Mama yangu tayari alikuwa amenunua yake na bado amezeeka, hawezi akajitoa nyumbani, hajapata kitu. Lakini tunakuomba Rais wa Kenya ambaye tulikupigia kura kwa kukupenda na kwa kuamini, utashughulikia shughuli shida zetu zote, na tunaamini hata wa leo uko na nguvu na uwezo wa kushughulikia mahitaji yetu. Tunakuomba hiyo mashamba tuko na title yake, na hiyo shamba tayari inalimwa na watu. Kuna watu mashuhuri wanalima hilo shamba, wametajirikia huku, na sisi maskini tunalala hatuna kitu. Wale watoto waliachiwa, wengine hawana mashamba, wanakaa manyumba ya kukodesha. Sasa wewe Mungu amekuweka hapo, utufanyie haki na Mungu atakubariki, kwa sababu hiyo ndio kazi yako kama rais wetu. Hatuna mwingine, wewe ndiye tunaamini na tunajua una uwezo na una uwezo wa kufanya haki. Tuingie kwa shamba letu, kwa sababu title deed yetu. Wale tulibadilishana wako huko shamba letu, wanaendelea kulima, wamejenga, lakini sisi hatuna mahali. Kwa hivyo rais, tunakuomba tufanyie haki, na tunaamini utafanya hivyo kwa sababu wewe ni mcha Mungu. May God bless you.